Na kusema tunafurahi sana. Hata sijui wenzangu wako wapi. Kama ingekuwa maybe after 27 kwa kuna by election ambayo inaendelea. And these by elections, by the way, my own research inanionyesha kwamba the amount of money being squandered, the amount of money being used to bribe voters, in my view, what is going to happen next Thursday cannot meet the standard of a democratic election. It's only that we did not have perhaps observers, because this has 3, 4, 4, 9, 4 for parliamentary seats, 5 I think, and 1 senatorial, and many ward levels. Lakini unaona kwa mfano jana tukiwa upande wa Malava, governor anatembea karibu ameuawa, angeuawa tu. He's lucky he was standing there, and the people firing hizo bunduki sio hata askari, ni goons. Yaani nchi sasa tutapeleka nchi ya Kenya to first world kwa kutumia aina fulani ya uongozi ambao unazingatia, wacha mambo ya police department, kuna department nyingine ya wahuni. Yaani wahuni wawe na silaha, na hiyo ni kuhatarisha hata maisha sio tu ya viongozi bali pia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo kanisa mna jukumu kubwa sana la kurekebisha nchi hii. To say no, speak. I saw the bishop, Anglican Church Bishop of Kisumu, and the headline was, Speaking Truth to Power. Reverend Gachui and Maingi and your friends, speak truth to power. My friend Dick Waweru anasema aoni Kalonzo akiwa pale kama anaweza kuua watoto. It is obvious. Because mimi kama mwanasheria, and you cannot, if you.